Mapambano dhidi ya malaria mnafanya nini na nini?
Kwenye mapambano dhidi ya malaria
Zile afua ambazo mnafanya zile.
afua tunazofanya ni utumiaji wa vyandarua ambapo tunagawa kwa wananchi, lakini pia tunafanya upuliziaji wa viuadudu.
Mmeshagawa vyandarua vingapi? Mmetaja yale makumi.
Tumegawa vyandarua 56,678.
Financial year hii iliyoisha 23 24.
Ndio. 23/24 tumegawa vyandarua 56,678
Okay? Ndio kwa watoto, wazee na wajawazito.
na wajawazito na wanaoishi na virusi vya
Na hiyo ya kupuliza
kupuliza. Tumenunua lita 46 ambayo tayari tunaanza kupuliza wiki inayofuata.
zipo hapa, zimeshafika.
Hapana, ndio wanatusafirisha nafikiri kesho kwa jinsi walivyotuambia, lakini tumeshalipia kila kitu kiko.
Kwa hiyo tuone. Natupa asilimia ngapi?
Tuna asilimia 9.2 ndio bajeti ya 2023/24 hii hapa.
9.2. Yaani mlipuliza 19 20. 20 21, 21 22.
Puliza 23/24 ndio bajeti.
Zinakuja bado kwa series, mbona nataka kunivukisha sehemu. 20 21 mkupuliza. 21 22, 22 23, 3 24 ndio hii. Ya juzi, ya jana I mean. Kwa nini mkupuliza hiyo miaka mingine yote mitatu consecutive? Finyu ya budget shilingi ngapi? Kwa mfano hapo mmenunua dawa shilingi ngapi? 600,000. Ina breeding sites ngapi?
Breeding sites ziko 32.
52. Ambazo kwa ajili ya kupulizia mnahitaji dawa lita ngapi?
Dawa lita 78 na hapa tumenunua lita 46.
Lita 78, maana yake ni kama shilingi milioni 1. Sasa milioni 1 ufinyu wa budget unakuwaje hapo miaka mitatu yote mfululizo mnakosa milioni 1? Mimi si ningewapa hata mimi hela yangu ya posho. Milioni 1 halmashauri ya Itigi inakosa. Mkurugenzi yuko wapi? Wewe umekuja lini? Mwaka huu? Dokta? Umekuja mwaka gani? 19. Kwa hiyo mambo yote yanatokea wewe uko. Kama ukuja tu 2019. Kwa nini hamjapuliza? DPLO yuko wapi? Na wewe uko tangu lini? Wewe ndio mratibu wa malaria. Uko tangu lini?
2020 kupuliza.
Wewe kutoka mara mwisho kupuliza mlikuwepo. Sasa mratibu anasema hajapuliza. Wewe unasema mliazima dawa kutoka halmashauri nyingine ndio mkapuliza. Lakini daktari mratibu hapa anasema budget shilingi ngapi? Bilioni 1. Halmashauri ya wilaya Itigi mnakosa milioni 1. Kama mkikosa singeenda hata kwa mheshimiwa mbunge akawapa bilioni 1. Agizo la Mheshimiwa Rais la kupuliza nyinyi milioni 1 ni washindaje? Tena na hizo afua nyingine. Nataka afua ya kupuliza, ya upuliziaji ambayo ina maelekezo. Unless kama mtaniambia hivi, tulimwandikia aliyeelekeza, ambaye unamjua ni nani? Aliyeelekeza kupuliza.
Mheshimiwa Rais.
Ningemwandikia bwana mheshimiwa, sisi kwenye wilaya yetu ya Itigi tumeona hii ya kupulizia, tunakwenda na afua nyingine zinatutosheleza. If possible. Lakini akishaelekeza kutekeleza tu.
Natekeleza pia.
Na ni afua ambayo inatupelekea kwenye kuua mazalia yenyewe. Mbu hapa maana yake tayari wameshakuwa wakubwa, zile larva zimeshabadilika, imeshakuwa mosquito, ndio tunaanza kupambana naye kupitia vyandarua. Lakini maelekezo ya Mheshimiwa Rais tuue kabisa yale mazalia kule. Vile viluilui. Ili hata huyo mbu mwenyewe asifike kwenye hatua ya kuanza kusambaza malaria. Ndio maana akaelekeza haya yafanyike mapema tena kupitia own source za halmashauri. Ndio maana nikauliza haya own source collection ni kiasi gani kwenye halmashauri? Own source kiasi gani?
Mheshimiwa Mkuu, ni bilioni 2 na milioni 65 na mwaka mmoja na nusu.
Tangu lini? Sasa bilioni 2, milioni 1, sijui milioni 1.5 ni nini kwenye bilioni 2? We didn't give priority to this. That's what I can say. Bas, hamna issue ya budget hapa. Milioni 1. Waziri mkuu kasema, Mheshimiwa Rais kasema, waziri wa afya kasema, tena waziri mkuu alisema bungeni. Na kile kiwanda kilitengenezwa mwaka 2016. Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Na ni kiwanda cha serikali kinamilikiwa na NDC, Shirika la Maendeleo la Taifa.
Hapo Biotech Kibaha. Ukichachavusha kile kiwanda, maelekezo yakatoka. Wenzetu wamepiga hatua kubwa sana Cuba huko kwenye haya mambo. Hata upande wa pili Zanzibar pale hakuna malaria kabisa. They are very serious kwenye fumigation na kupulizia hizi larvicidal. Sasa hapa ndio maana tuko 9%, 9% ya msambao wa ugonjwa wa malaria kwenye halmashauri yetu. Kwa nini tunasubiria kumalizana kwenye vyandarua? Kwa nini tusiende na yote concurrently? Na mzee unaambia huko hapa toka kipindi hicho yanaenda tu. Yaani wewe umeshindwa kabisa kung'ang'ana na afisa mipango na mweka hazina na mkurugenzi kwamba kuna agizo hapa la kiongozi linatakiwa kutekelezwa. Naombeni hiyo milioni 1 mimi niende Kibaha nikachukue dawa nije nipulize hapa. Sasa wangapi wamepata malaria kipindi hicho kwa sisi kuto kutekeleza haya?